Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Karibu tena siku hii ya leo tarehe ya 25 ya mwezi wa kwanza, siku hii ambayo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Karibu niwaalikeni nyote tuweze kusikiliza juu ya historia fupi au juu ya maisha aliyoweza kuishi Mtakatifu Saulo, na tutajaribu kuangalia tu kidogo, sababu kwamba ukipita kwa Saulo yote ni kubwa. Hivyo niwaalike tu tusikilize angalau kidogo ambacho nimeweza kuandalia siku ya leo kwa ajili ya sikukuu yake. Leo tunakumbuka kuongoka kwa Mtakatifu Paulo, na kuongoka kwa Paulo ambaye mwanzoni alikuwa akiitwa Sauli, aliyekuwa akitesa kanisa, ilikuwa ni chanzo cha kueneza imani ya Kristo katika maeneo yaliyotawaliwa na ufalme wa Warumi, au kwa lugha ya kuazima inaitwa Roman Empire. Na pia kuongoka kwake katika njia iendayo Damascus imetajwa mara tatu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na historia kamili juu ya kuongoka kwake tunaweza tukaipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza mpaka aya 29, ambapo tutaona jinsi Bwana Yesu Kristo aliyobadilisha maisha ya Mtakatifu Paulo kutoka kwenye lengo lake alilokuwa nalo la kwenda kuwatesa waliokuwa wakijiita Wakristo na kubadilika na kuwa mtume. Pia huyu anajulikana kuwa kama misionari ambaye hakuchoka, na pia alikuwa anajulikana kama mwanateolojia mkuu aliyeweza kutoa jumbe mbalimbali au ujumbe unaohusiana zaidi na Kristo, na haya tunaona zaidi katika nyaraka au barua mbalimbali alizoweza kuandika na ambazo kwamba huwa tunazisoma kila wakati katika Agano Jipya. Na tukiendelea kusoma katika maandiko zaidi katika Galatia sura ya kwanza aya 13 hadi 14, tunaona jinsi alivyopendelea kusimama imara na kuelezea mabaya aliyoyatenda katika nyakati hizo zilizopita. Kwa hiyo kwamba yeye alikuwa akikubali kabisa kujionyesha kwamba kweli nimekubali kutoka njia mbaya na sasa hivi nipo kwenye njia nzuri. Na huyo alikuwa akitoa ushuhuda. Maisha yake yenyewe aliyokuwa akizungumzia yalikuwa ni kama ushuhuda kwa wengine. Na pia tunaona ujasiri wake wa kutokuogopa chochote katika kufanya kazi ya Mungu. Na hii tunaona katika barua yake kwa Filipi sura ya kwanza aya 21 na 22 alivyoweza kusafiri sehemu mbalimbali akihubiri. Hata hivyo, leo hii tunapoadhimisha sikukuu hii ya Mtakatifu Paulo, kwamba ni jambo ambalo tunabidi tujifunze kwamba wakati mwingi Mungu anazungumza nasi kupitia neno lake. Wakati mwingine wengi wetu tunaishia kusema kwamba kipindi hiki Mungu azungumzi nasi. Mungu ana njia mbalimbali anazoweza kuzungumza nasi, lakini ni kwamba tu kwamba wengi wetu tumeshindwa kusikiliza kile Mungu anachotuita na kile Mungu anachotaka kusema nasi. Hivyo ni nafasi ya pekee ya kujifunza angalau jambo dogo sana katika maisha ya Mtakatifu Paulo. Kwa mtu ambaye kwamba utakuwa mfuatiliaji mzuri, ukisoma juu ya maisha yake alivyokuwa amepanga na mipango yake, kwamba una uwezo wa kutambua kwamba mipango yetu siku zote kwa Mungu si kitu, ila Mungu ana mipango mikubwa zaidi sana na sisi. Sambamba na hilo, ndugu zangu, Mama Kanisa pia anasherehekea maisha ya wengine ambao kwamba waliweza kuishi maisha mazuri ambayo yanafurahisha na pia ambayo yanapaswa kuigwa, ambayo kwamba ya hao ambao leo hii tunaita ni watakatifu, ambao Mama Kanisa anasherehekea Kumbukumbu yao leo. Watakatifu hao ni Mtakatifu Peter Thomas, Mtakatifu Amarinus, Mtakatifu Apollo, Mtakatifu Artemas, Mtakatifu Bretanion, Mtakatifu Donatus, Mtakatifu Dewiwine, Mtakatifu Eodo wa Galway, Watakatifu Juventus na Maximus, Mtakatifu Maurus, Mtakatifu Popo, Mtakatifu Praejectus na Mtakatifu Racho. Watakatifu, Mtakatifu Paulo Mtume, wenye heri na watakatifu wote wa leo, mtuombee. Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, usichoke kusubscribe, kushare na kama una comment usichoke kuandika hapo chini ili tuweze kujua ni vipi tunaweza tukaendeleza chaneli yetu zaidi sana katika shughuli hii ya kuinjilisha. Usichoke kusubscribe na pia kushare na pia kufuatilia vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vikiongozwa katika chaneli hii. Tumsifu Yesu Kristo.